شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون، وبعد. Ndugu zangu Waislamu, leo nakuleteni mada kwa mara nyingine tena. Mada inasema hatari ya watu wasioswali, namba 2. Hatari ya watu wasioswali. Katika mada iliyopita tulizungumza madhara ya watu wasiosali, namna gani watakuwa, namna gani wanavyotoka katika Uislamu. Wewe ukiwa Muislamu ambaye usisali, ujue umeacha jambo adhimu kabisa katika dini yako. Thamani ya dini inabebwa na swala. Bila sala hakuna dini. Bila sala tano hakuna dini. Bila sala tano hakuna Uislamu. Uislamu ndio dini, lakini dini inabebwa na matendo. Matendo yatakayokubeba wewe, yatakayokuwezesha wewe kuingia katika janna ni swala. Swala ni mojawapo, na sala ndiyo miongoni mwa matendo ambayo ukiyashika sawasawa, sala itasafisha matendo mengine yote. Lakini ukiingia kaburini una sala, ukifufuliwa siku ya Kiyama una sala, utakuwa kwanza kwenye dini umetoka. Allah atuongoze sana, sema amina. Kwa mujibu wa hadithi ambazo tulizinukuu wakati ule. Na Allah amesema ndani ya Qur'ani, wasta'inu bisabri wasala wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbahum wa annahum ilayhi raji'un. Allah amesema wasta'inu bisabri wasala katika sura al-Baqara, saidianeni sana, hamasishaneni sana katika subira na sala. Wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, hakika jambo hilo ni jambo gumu sana, illa 'ala al-khashi'in, isipokuwa kwa wale wanyenyekevu, wale wenye hofu ya Allah. Alladhina yadhununa annahum mulaqu rabbihim, ni wale ambao wana matarajio ya kukutana na Mola wao. Wa annahum ilayhi raji'un, na wao wana uhakika kwa Allah watarejea. Kwa hiyo sala na subira ni vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuhamasisha tukumbushane sana na tuelezane ukweli juu ya jambo hili, sio jambo la kuficha ficha. Mtu ambaye hana swala hana dini, hana dini. Allah amesema sehemu nyingi, waqimu sala wa atu zaka, simamisheni sala na mtoe zaka. Wa aqridullahu qardan hasana, katika sura Al-Muzammil, na mtoe mkopesheni Allah, Allah ni mkopaji mzuri. Kwa hiyo unaona kabisa Allah akisisitiza simamisheni sala. Na katika surati Tauba anasema fa in tabu wa aqamu sala wa atu zaka fa ikhwanukum fi din. Surati Tauba hiyo aya 11, Allah amesema watakapotubu wakasimamisha sala wakatoa zaka, au ni ndugu zenu katika dini. Kinyume chake watu ambao hawatubu, watu ambao hawasali sala tano, watu ambao hawatoi zaka, si ndugu zenu katika dini. Simaanishi tutoke hapa tuanze kuwasema vibaya sio sale. Lakini maneno ya Allah hayo, anasema fa intabu wa aqamu sala wa atau zaka fa ikhwanukum fi din. Wakitubu watu wakasimamisha sala, wakatoa zaka, ni ndugu au ni ndugu zenu katika dini. Kinyume chake watu hawataki kutubu, sawa? Yani mtu ni Muislamu huyo, yeye ni mabangi, yeye ni uzinzi, yeye ni pombe, hataki kutubu kuacha maasia, na wala waqamu swala, hataki kusimamisha sala, wala hatoi zaka. Huyo kinyume chake sio ndugu yenu katika dini. Hata kama mtabeba mtaleta kuswalia humu. Yani huyo akifa, wanachuoni wamesema akifa huyo hata kuswaliwa hatakiwi kuswaliwa, hatakiwi kuoshwa, hatakiwi kuzikwa. Na wamesema wanachuoni kwamba pelekeni tu ule mwili wake, pelekeni mbali huko polini, achimbiwe shimo tu afukiwe, mtu asiye swali.
Inna lillahi. Kwa hiyo sala ndio msingi wa dini. Tukiiacha hiyo, as-salatu imadu dini. Mtume sasa anasema as-salatu imadu din, sala ndio nguzo ya dini. Man aqamaha faqad aqama din, mwenye kuisimamisha sala amesimamisha dini. Wa man tarakaha faqad hadama din, atakayeacha sala amevunja dini yake, hana dini. Ndio maana yake. Kuvunja si maana umeharibu. Mtu asiposali sala tano ameharibu dini yake. Na ukikosa sala tano huna dini, ndio kinyume chake, huna dini. Kwa hiyo watu wengine wanafanya masiala katika jambo hili. Allah ametuhimiza sana tufanye ibada ya kusali, ni muhimu kabisa. Hakuna isala ya Ijumaa mpaka Ijumaa. Wengi tumechagua hivyo kwamba Ijumaa ndio utasali mpaka Ijumaa nyingine. Mwingine akija darasa hapa ndio atapata alasiri hapa, basi na adhuhuri akibatisha. Hatuwezi kwenda na dini hiyo. Hiyo sio dini. Dini sala tano zikamilike. Fa ikhwanukum fi din. Allah amesema huyu hao ndio watakuwa ndugu zenu katika dini. Kinyume chake hao sio ndugu zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni jambo la kunasihiana, sawa? Sio tutoke hapa tuanze kuwatukana, tuanze kuwasema vibaya wale, nyinyi sio Waislamu, nyinyi sio ndugu zetu. Tuwanasihi sana. Tusipowanasihi pia kesho Allah atatuuliza. Lazima tunasihiane sana. Na jirani yako asali, una mtumishi mwenzako asali. Kuna watu wengine kazi zao zimefanya hawasali bana. Nilinukuu hadithi siku ile mnatoa mada ya namba 1, nilinukuu hadithi watu ambao wana Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafananisha na kina Karuni wale. Yaani mtu ambaye yeye biashara mali zake ndio zimemshughulisha mpaka ameacha kusali sala tano, huyu atafufuliwa pamoja na Karun. Karun alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, akapata mali akakufuru. Allah akamdidimiza yeye na mali yake. Kwanza ilianza mali yake, afa akamdidimiza yeye. Allah anasema, Mtume sasa anasema huyo mtu ndio utafufuliwa naye, wewe ambaye umedumu na mali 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 mpaka muda wa kusali unakupita, biashara biashara mpaka muda wa kusali unakupita, utafufuliwa pamoja na huyu kafiri huyu. Sasa wewe kufufuliwa na kafiri pamoja, ina maana huyo mnakwenda naye motoni. Bora wao walishajua sisi ni wa motoni. Wewe ambaye umeshughulika na ibada, umeshughulika na kusali, umeshughulika na kufunga, alafu wewe siku ya kiyama unakuja kufufuliwa na Karun. Mtume sasa anasema tena mtu asiyesali kwa sababu ya biashara atafufuliwa pamoja na Ubay ibn Khalaf. Wewe alikuwa mfanyabiashara sugu mpaka akakufuru. Allah amemwahidi moto huyo. Wao washajua watakwenda motoni hao. Wewe ambao umehangaika na kufunga hapa, alafu na mara sadaka unatoa, mara nini unatoa, alafu unakuja kufufuliwa pamoja na huyo mtu, bimaana unakwenda naye motoni. Allah tunusuru sana. Sema amina. Amesema yule ambaye mwenye kujishughulisha na cheo chake, cheo, urais wake, cheo chake, huyo atafufuliwa pamoja na Hamana, si ndio? Hamana alikuwa ni waziri wa Farao. Ndiye alikuwa anaratibu kazi zake kitaalamu, si ndio? Makafiri hao Allah kishawaahidi moto hao, lakini Mtume sasa anasema utafufuliwa naye kwa sababu ya cheo chako, waziri wako, cheo chako, sijui ni nani nani, wewe si ni mwalimu, sijui ni mtendaji wa kijiji, sijui nani, wewe sijui typist, sijui nini ofisini, eti wewe ni mtu wa serikali, mpaka sala, eti wewe ni mkurugenzi, eti wewe ni rais. Yaani nao unaacha kusali kwa sababu ya urais wako, utafufuliwa pamoja na Hamana. Allah tunusuru sana, sema amina. Ukifufu anasema mtu ambaye ameshughulika na utawala wake, utawala kama alivyokuwa Firauni laanatullah alayhi, utafufuliwa na Firauni. Unaona akitaja tu tunasema laanatullah alayhi, nyinyi hamjasema, sijui mnamtakia kheri Farao wote hao nikiwataja nitakuwa mseme laanatullah alayhim, sawa? Laana za Allah ziwe juu yao hao. Lakini anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu asiyesali kwa sababu ya utawala wake, mimi ndio mkurugenzi hapa, mimi ndio mkuu wa wilaya hapa, mimi ndio rais hapa, mimi ndio sijui nani hapa, aswali kwa sababu ya utawala wake, atafufuliwa pamoja na Farao na Firauni laanatullah alayhi. Sasa umefufuliwa na watu ambao wakitaja watu wanaitikia laanatullah alayhi, yani laana za Mungu ziwe juu yake. Huyo ndio unafufuliwa naye, bi maana unakwenda naye motoni. Inna lillahi. Sasa ni vitu ambavyo tunatakiwa tutahadhari sana Waislamu, tahadhari sana. Kuna hadithi nataka ninukuu kama hadithi mbili kwa idhini ya Allah, tuone madhara na hatari ya mtu asiyesali. Ani Abi Abasi ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala Ura alislamu wa qawaidu dini thalatha alayhinna usas alislam man taraka wahidan minhunna fahuwa biha kafir halalan damu shahadati an la ilaha illa Allah wassalatu almaktuba wa sawm Ramadan. Rawahu Abu Ya'la bisinadi hasana wa fi riwayati ukhra man taraka minhunna wahida fahuwa kafiru billah wala yuqbalu minhu sarfa wala adil wa qad halla damuhu wa maluhu. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe, hadithi sahihi kabisa, wala haina mchele mchele. Na Sheikh Kudu anapenda kuitumia sana, kuisoma sana kwenye mwezi wa Ramadhani, anasomea sana hadithi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Uislamu umejengwa kwa na nguzo ya Uislamu ni mambo matatu. Alayhina usasil Islam, katika mambo matatu hayo ndio kuna msingi, kuna asili ya dini, kuna asili ya Uislamu. Man taraka wahida minhunna, mwenye kuacha mojawapo katika hilo, fahuwa biha kafiru, kwa kuacha hivyo atakuwa kafiri. Halala damu, damu yake ni halali. Damu, mambo yenyewe wanasema shahadati an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Allah. Wasalatu ni maktub, na sala za faradhi, sala za lazima, adhuhuri, asubuhi, adhuhuri, la asri, magharibi, isha, sala tano hizo. Wasaumu Ramadhani, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Ukaacha moja kati ya hayo, Mtume sasa anasema fahuwa biha kafir, huyo mtu ni kafiri. Halala damu, halala damu, damu yake ni halali, maana huyo hata akiuawa sawa. Inna lillahi. Shahada, kutoa shahada, ile shahada yenyewe la ilaha illallah, ukafeli, yani ukaharibu jambo hilo, bimaana ukaacha kuisimamia, ukaacha kuishi na tauhidi, ukawa unamchanganya changanya Mungu na vitu vingine, unakubali Mungu yupo lakini wako na viumbe wanamsaidia, Mungu mwenyewe hawezi. Yani hujaisimamia shahada sawa sawa, unafeli katika shahada, we kafiri. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasalatu ni maktuba, sala za faradhi, sala za lazima. Ukaacha mambo matatu haya katika moja, ukaacha moja katika haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema we ni kafiri, ni halali damu yako. Bimaana we ufe tu, una faida yote katika dunia hii. Allah ametuumba sisi tumwabudu yeye. Usipomwabudu Allah wewe umekuwa kafiri, ndio tafsiri yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusipitwe sana na sala, ni mambo hatari kabisa hayo. Unakufa hali ya kuwa wewe sio Muislamu bana. Wakati umehangaika kweli, unakuja darasa hapa muda wote unavaa stara, muda wote unasali, baadaye unaacha mambo mengine. Ikija mwezi wa Ramadhani utafuta sababu nyingi, bado kwenye shahada unafeli, unakuwa umeharibu msingi wa dini. Sasa ukishaharibu msingi wa dini, ndio Mtume sallallahu anasema maneno hayo, man taraka minhunna wahida fa fi riwaya, katika riwaya nyingine, mapokezi mengine anasema Mtume sallallahu man taraka minhunna wahida, mwenye kuacha miongoni mwa jambo moja katika hayo, fa huwa kafiru billah, huyo ni kafiri, amemkufuru Allah. Wala yuqbalu minhu sarfa wala adira. Katika tafsiri anasema hapa sarfa wala adira, chini hapa kuna tafsiri ya maneno magumu, anasema la yuqbalu minha fardhu wala nafiru, kwamba haikubaliki kwake jambo lolote la fardhi. Akifanya ibada yote ya fardhi haikubaliki, kwa sababu ameacha mambo katika mambo matatu haya, ameacha mojawapo. Akifanya jambo la faradhi moja apati, na akifanya jambo la sunna apati, halipwi, bi maana halipwi. Inna lillahi. Wewe ambaye Ramadhani imepita unatafuta sababu eti mara asazi mara uongo uongo mwingi. Ramadhani imekupita ukusali au ukufunga. Mtume sallallahu alayhi anasema haikubaliki ibada zako zingine au hazikubaliwi, bimaana haulipwi kwa ibada za faradhi na ibada za suna, kwa sababu umeacha matatu katika hayo. Yani umeacha shahada kati ya shahada na kuacha sala za faradhi na kuacha kufunga. Mambo matatu ukiacha moja hapo, Ramadhani imekupita ukufunga, bado shahada ndio hiyo ya ovyo ovyo, alafu sala tano hauzisali sawa sawa. Ukifanya jambo lolote jema, Liwe la faradhi huwezi kulipwa. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni miongoni mwa mambo ya hasara kabisa ambayo ni hatari. Lazima tuambizane ukweli, hamna kuficha ficha. Hizi ni hadithi sahihi, wala mtu asitafute tafute ho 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 kama wengine wanafasiri ho shiriki hiyo ni kafiri mdogo, si wanasherehesha, yani wanarahisisha mambo. Hapana, lazima tuambizane ukweli. Hakuna dini inakwenda bila sala tano. Al-ahadi bainana wa bainahum sala, maneno ya Mtume salama, man tarakaha faqad kafara. Allah, Mtume salama anasema utofauti wetu sisi na wale makafiri ni sala. Man tarakaha faqad kafara, ukiacha sala umekufuru. Alafu unatafuta kufasiri, watu wanafasiri fasiri hapa. Mufasiruna wote wamesema jambo la watu kuacha sala. Mufasiruna wasomi wote hawa wenye kufasiri hadithi hizi wanasema wewe ni kafiri, wewe sio Muislamu mwenye kuacha sala, wewe sio Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusifanye mambo ya mazoea. Jilazimishe usali sala tano ukiwa hapa, ukiwa nyumbani. Kama nyinyi akina mama, lazima ukisikia adhana hapa na utenge muda ujue saa fulani ndio watu tunasali. Sio wote mna masimu hapa. Weka simu yako kwenye alamu. Ikifika muda wa kusali, shika udhu, ingia ndani usali. Hatuwezi kuwa na dini ya Jumamosi mpaka Jumamosi, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani. Umeanguka, umekosa katika mambo matatu hayo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika moja ukikosa hiyo shahada na sala za lazima za faradhi na swaumu moja, halali damu yako. We kafiri, alafu ni halali damu yako, bi maana ufe tu. Hadithi nyingine haraka haraka, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa ani Abi Sa'idi qala ba'ath Ali wa huwa bil Yamin ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Alitoka Ali Yemen mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama bidhaibati, alikuwa ana dhahabu, sawa. Baada ya kuwa ana dhahabu akampa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakasamaha baina arba'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam akazigawa ile dhahabu, akaigawa katika mafungu manne, akagawia watu wanne. Sasa wakati anagawa, faqala rajul, akasema mtu mmoja, ya Rasulullah itaqillah, ewe Mtume wa Allah itaqillah, yani mche Allah. Yani kaisi Mtume sallallahu alayhi wasallam hajagawa sawa sawa, yani katika ugavi wake kapendelea, ina maana kuna mmoja akamgawia nyingi kuliko mwingine. Sasa akasema, akamwambia pale pale kwamba ya Rasulullah itaqillah, ewe Mtume wa Allah muogope Allah. Faqala wailaka awalastu ahaqu ahla al-ardhi an yattaqi Allah. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ole wako we, wailaka we, yani mimi katika watu wa ardhini kweli siwezi, sio mwenye kumcha Allah. Yani maswahaba nao wanashangaa, yani kuna ambaye anaweza anamcha Allah zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati amesema neno lile, yasema. Faqala, anasema thumma walla rajul, kisha mtu huyo akaondoka. Alipomaliza kumwambia Mtume itaqillah akaondoka. Faqala Khalid ibn Walid, akasema Khalid ibn Walid ni sahaba Mtume sallallahu radhiallahu anhu, ya Rasulullah ala adribu unqahu, je nitoe shingo lake huyu mtu, yani nipige shingo lake niue, ndio maana yake nikate shingo lake. Mtume sallallahu anamwambia la lau an yakuna yusalli, huenda huyu mtu akawa anasali. Kwa hiyo kumbe sala ni kitu ambacho kilimuokoa huyu bwana. Kwa hiyo unaona sala, ukiwa mtu unayesali sala tano, namna gani unakuwa ni mtu mtukufu, namna gani unakuwa ni mtu ambaye daraja yako ni ya juu, utakuwa kuuawa wewe. Kwa hiyo mtu ambaye kama aswali hapa, Mtume angeamrisha huwa tu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anambia hapana, huenda huyu mtu anasali. Kwa hiyo Allah alimuonyesha macho ya ndani. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam macho yake hayakuwa kama macho yetu. Alijua huyu mtu anasali sala tano, kakosea tu hapa, baada kakosea kosea tu, anaambia hapana, asiuawe huyo, huenda huyu mtu ni mtu ambaye anasali sala tano. Kwa hiyo jambo la kusali ni jambo muhimu kabisa ambalo tunatakiwa tudumu nalo Waislamu.
Tudumu nalo kabisa. Bila kusali sala tano sasa tutakuwa tumefeli fi dunia na tumefeli fi akhirah. Kwa ndugu zangu, nadhani muda nao kapchire. Nadhani kwa ufupi tutosheke na hayo. Yako mengi sana, mengi sana, mengi sana. Si nipige na hii tu haraka haraka. Basi nadhani tutosheke. Hum yunfiqun, na vile tulivyowapa wanavitoa, au ndio waumini wa kweli. Mimi na wewe sisi ni waumini wa kweli? Kila mmoja ajiulize katika nafsi yake, ni muumini wa kweli? Kama wewe sio muumini wa kweli, unatarajia nini? Yaani upate pepo kiurahisi rahisi tu kabisa, wakati kuna maisha ambayo tunajiandaa, maisha yanakuja mbele, maisha ambayo ni magumu kweli kweli. Nitoa mfano jana Ijumaa hapa, unakwenda kulala katika mchanga ambao, katika kaburi ambalo godoro lako ni mchanga maisha yako yote. Leo ukipata mchanga kidogo kwenye shuka yako tu kwanza ulali, utakuwa unajigeuza tu muda wote mpaka uishe pa ule mchanga ndio utalala. Nasema uongo? Sasa unakwenda kulalia rundo la mchanga, bado mchanga uko chini, bado uko juu, na umeingia kaburini una sala. Umeingia kaburini aliyakuwa wewe sio Muislamu. Ukiingia kaburini una sala, wewe sio Muislamu. Sawa? Na wanachuoni wameona hivyo kwamba mtu asiyesali, ndugu zake wasimlete hata msikitini kumswalia atakapokuwa amekufa. Asioshwe, asizikwe. Kwa hiyo tujitahidi sana. Alladhina yuqimuna sala. Utaona sehemu nyingi anasema Allah amesema alladhina yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiquna, wale ambao wamesimamisha sala na kwa vile tulivyowapa wanavitoa. Ulichonacho sio cha kwako, wewe una kiduka chako sio cha kwako, Allah ndiye amekupa. Umetoka katika tumbo la mamako, huna kaduka yako, hisani yake tu amekupa kaduka yako, lakini unaacha kusali kwa sababu ya kaduka yako. Wewe ukuwa mtumishi wewe, hisani ya Allah kakufanya umekuwa mtumishi wewe, eti utumishi wako inakuwa sababu ya kutokusali. Alafu ukiambia kusali sasa, mimi nilikuwa kazini bana. Mimi nilikuwa kazini bana. Watumishi wangapi sisi tunatembea kwenye ofisi wa cha Mungu kabisa, na ofisi yake anasali mle mle ofisini na wanamheshimu kweli kweli. Leo sisi tukipata privilege kidogo ya kaajira kako, sasa mimi nikisali hapo atanifukuza kazi. Inna lillahi. Wewe unasali sala tano lila, alafu bosi wako anakufukuza kazi. Bosi anakufukuza kazi. Wewe mwenyewe tumekaa vibaya. Tena bosi akijua wewe ni mtu wa ibada atakupenda kweli. Wewe wakati unasujudu tunamwambia Mungu amweke sawa huyu bosi, asikuchukie kwa sababu ya ibada yako. Sasa Allah atamshindwaje? Allah hawezi kumshindwa. Kwa hiyo utaona utakufika muda wa kusali, yeye mwenyewe atajua fulani anasali, unaona nyamaza. Ukimaliza tu kusali na umemaliza, nimemaliza hivi na hivi, anakupa maelekezo. Lakini leo eti kwenye ofisi zetu unaona ukisali utaonekana mtu wa ajabu. Inna lillahi. Yaani weekend ile, yani wewe Jumatatu ile mpaka Ijumaa una sala eti kwa sababu uko kazini. Hiyo kazi utakwenda nayo kaburini itakusaidia nini kazi hiyo? Kaburini unakwenda na sala. Kama una sala una dini. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya maswahaba, ni maneno ya wanachuoni. Huna dini. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana, tujilazimishe katika kufanya ibada. Sema inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna an-nadhra ila wajhikal karim. Rabbana taqabbal salatana wa ruku'ana wa tawbatana wa sujudana wa qu'udana wa qiyamana wa du'ana ya ilahi al-awwalin wal akhirin برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد النبي وعلى آله.